Leo natamani tujenge msingi kwenye eneo la kiutambulisho. Utambulisho kwamba wewe ni nani. Nataka ujifahamu. Najua wewe ni mama, si ndio? Najua kabisa wewe ni mama askofu, mama Stanley, ila wewe ni nani? Tunataka uwe nayo. Na kila mtu anabeba utambulisho kutokea kwa aliyemsaidia kujitambua. Inategemeana unajitambua kutokana na aliyekutangulia. Yaani uwezo wetu wa kujitambua hautokei kwenye maamuzi yetu wenyewe ya kujitambua. Huwa lazima kuwe na msaada wa mtu anayekuwepo mbele yako kusaidia kufungua macho yako, kusaidia kujua wewe ni nani. Kama ingelitokea kwa bahati fulani ukazaliwa chini ya mwanamke, alafu ukaja ukazaliwa na mwanamke, alafu ukaja ukalelewa na nyani, ungejitambua wewe ni nani? Nyani wa kike. Na ungeruka kama nyani wa kike, na ungelea mtoto kama nyani wa kike, na ungelala kama nyani wa kike, na ungezaa kama nyani wa kike. Ila kinachokusaidia kwamba uzae kama mwanadamu, ufanye kama mwanadamu, ni kwa sababu umekuwa kwenye mikono ya mwanadamu. Kwa amekusaidia kujua kwamba we sio wale, wale ni ng'ombe, yule ni mbwa, yule ni tembo, wewe ni kama sisi. Kwa lazima uwe na ambaye amekutangulia mbele yako kusaidia kujua namna ya kukaa ni ipi, namna ya kutembea ni ipi. Na wakati mwingine kwa lengo la kusaidia uweze kujitambua, kuna muda anakuongelesha huwezi kuelewa, kwa anakusaidia kwa njia ya vitendo. Sisi tunatembeaga hivi, nishike mkono, nashika mkono. Haya, chukua, haya, chukua hatua ya pili, chukua hatua ya tatu, chukua hatua ya nne. Safi. Umeanza kutembea, wewe ni mtoto mzuri. Ila wewe sio mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike. Nataka kama ile suruali ya kaka, nataka ile nguo ya kaka. Wewe ni kama mimi mama yako. Sisi tunavaa hivi, na ukivaa hivi ndo unakuwa mzuri. Sawa sawa. Haya, vaa hivi. Kwa baada ya muda unaanza kugundua tu, kadri unavyoendelea kukua unagundua, sisi waga tunavaa hivi, wale huwa wanavaa vile. Sisi huwa tunakaa hivi, wale huwa wanakaa vile. Sisi huwa tunakula hivi, wale huwa wanakula vile. Sisi wajibu wetu waga ni huu, wajibu wao ni ule. Kadiri muda unavyozidi kwenda, unaanza kujitambua kutokana na aliyekutangulia. Inategemeana na aliyekutangulia ni nani. Biblia inasema mwalimu wao ni kipofu. Kwa kama unaongozwa na kipofu na wewe ni kipofu, mjue shimo linawahusu. Kwa kama aliyekutangulia, na changamoto mojawapo kubwa sana ya kiutambulisho ni kutokana na wale waliotutangulia, waliotupokea. Tumepokelewa na nani? Tumepokelewa na familia kwa maana ya wazazi, tumepokelewa na jamii kwa maana ya wanaotuzunguka, tumepokelewa na jamii kwa maana ya kabila, ukoo, tumepokelewa na jamii kwa maana ya taifa tulilozaliwa. Kwa moja kwa moja, wewe ni mwanamke kutokana na familia yako, wewe ni mwanamke kutokana na jamii iliyokuzunguka wakati unazaliwa ya utoto wako, wewe ni mwanamke kutokana na jamii ya ukoo wako na kabila yako, wewe ni mwanamke kutokana na jamii ya nchi uliozaliwa. Kwa wewe utambulisho wako umefungiwa kwenye hiyo mipaka, na inawezekana kwa bahati mbaya sana ukaishia kuwa mwanamke wa Kitanzania, wa Kimasai au wa Kipare na wa kabila lolote lile, na mwanamke wa familia hiyo, ila sio mwanamke wa sura ya Kristo. Mungu, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, anasemaje? Anasema, akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki, wakatawale wanyama, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vyote vinavyotambaa juu ya uso wa nchi. Alafu Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Pale huoni Mungu anaongea na kabila. Makabila ni sisi tumejitambulisha naye. Pale huoni Mungu anaongea na taifa fulani. Mungu anaongea na mwanamke na mwanaume, alafu anasema akawabarikia, alafu akawaambia zaeni. Kwa halikuwa swala la mwanaume peke yake kubarikiwa, lilikuwa swala la wote. Tumebarikiwa na Bwana, tumebarikiwa na Bwana, tumebarikiwa na Bwana Yesu wote, kwa maana ya kila mmoja kwa nafasi yake, ila kila mmoja amepewa nafasi ya kubeba mbaraka wake kutokana na nafasi aliyopewa. Bahati mbaya sana, una uwezo wa kufa kama Masai, kama Mpare, kama Mchaga, kama Mluguru, Kama mtu yoyote yule, lakini sio kama mtu wa ufalme wa Mungu. Una uwezo wa kuishi maisha yako ukafurahia maisha ya miaka 70, ila umeishia kuwa mwanamke wa kabila, mwanamke wa familia, mwanamke kama mama yako, mwanamke kama dada yako, mwanamke kama uliowakuta. Lakini ile hazina ambayo Mungu ameiumba, vile ambavyo Mungu alikuwa anataka akuone, hauwezi kuionyesha. Una hasira za kabila lenu, una furaha ya kabila lenu, una maneno kama ya kabila lenu, una tabia ya kuongea kama kabila lenu, na hata ukiuliza ni kabila letu, yani sisi kwetu ndo tuko hivi. Wewe jaribu kuangalia angalia. Yaani hii ni damu, hii ni damu, damu ya Kikamba, damu ya Kipare. Umeshakutana na Wapare. Usinilaumu sana, jaribu kuelekeza. Usinilaumu sana, ndio sisi tuko hivyo. Wewe vile tu hujui. Utaishia na upare wako na ukamba wako na Umasai na Uchaga na usijui nini, Unyakyusa. Huo wote utaishia nao na utakufa nao. Hujaona faida ya kuwa mwanamke kama mwana wa mfalme wa Mungu. Popote ambapo unaanza kuamua mkondo wa mfumo wa maisha yako, unaamua pia mkondo wa urithi wako. Popote ambapo unaamua mkondo wa mfumo wa maisha yako. Kwa mfano, leo nikisema mimi mfumo wa maisha yangu ninauhamisha kutoka kwenye familia yetu kwenda kwenye familia ya Laurent, nitakuwa chini yake, nitakula kwake, nitafuata tabia zao, nitafuata maamuzi yao, nitaenenda kama wao moja kwa moja bila kuhitaji kujitutumua, na urithi wangu utatokea pale pale. Nitarithi vya kwao, nitarithi tabia ya kwao, nitarithi lugha ya kwao, nitarithi aina ya mwelekeo wa kimaisha na msimamo wa kimaisha wa kwao, nitarithi mfumo wa kufikiri wa kwao. Kwa hiyo sitafikiri zaidi yao, sitawaza zaidi yao, sitafanya maamuzi zaidi yao, kwa sababu nimefungwa kwenye mipaka ya urithi wao. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Una uwezekano wa kuishi kanisani, ila urithi wako upo kwenye nyumba yenu, haupo kwenye ufalme wa Mungu. Inawezekana kabisa ukaokolewa na Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu twakuabudu. Yaani leo tulitoka jasho, tulitoka jasho. Acha kabisa ile sifa ya leo, acha kabisa. Ila ukirudi mfumo wa maisha yako, mfumo wa kuongea kwako, mfumo wa kuamua kwako na kuwaza kwako, ile tu umetoa mguu wako pale nje ya geti la kanisa, unarudiana na upare wako ule pale, unaendelea nao, unarudiana na ukamba, unarudiana na umasai, unaendelea na mfumo ule ule, hauleti matunda. Kwa kuna muda unajiuliza, mbona nakwama? Mbona naishia hapa? Mbona Yesu anisaidii? Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, mbona sifanikiwi? Mbona naishia kuwa kama wale? Na tena kwa bahati mbaya, kwa sababu natembelea mifumo yao, unakuta mwingine hajaokoka, haombi, hamjui Mungu wako, haendi hata hajui kanisa linafananaje kwa ndani, analionaga kwa nje. Na hilo tu ni kwa sababu macho hayana pazia. Ila ukienda kwenye uzito wa mafanikio, amekuacha. Amekuacha. Yaani anadunda na ana hela za kugawa. Wewe ndo unang'ang'ana, Baba Mungu wetu unayetazama, unagonga tu ukuta, Baba, Baba angalia. Ila mwamba hamjui hata Mungu wako. Kapiga zake tu kitenge leo, kaamua atoke na batiki, kesho kaamua atoke na kitenge nyingine ya Uganda, kesho yake kaamua hii ni ya Kigoma natoka nao. Wewe ndo unadunda na nguo za kwakoa. Baba niangalie, baba, na nguo za kwakoa. Shida sio kwamba haupo kanisani, upo kanisani, ila mfumo wako wa maisha ni ule ule wa kwao. Mfumo wako wa kufikiri ni ule ule kama wa kwao. Wao vurugu ikitokea, mwiko uko wapi? Piga, piga. Mwanaume lazima akae chini. Wao mwanaume akileta cha kufuruguta, anaenda anatumia sijui vile vifundo sijui nini sijui ni uji, anafanya kama uganga, anamtuliza hapa hivi, kaa hapa, na mwanaume anatulia. Wao mambo ya kivurunda ni kwenda kwa jirani, kwenda kutia umbea wa nyumbani kwake. Wao mambo ya kivurunda kuhusu watoto wake, hana muda wa kushughulika naye, hana muda wa kushughulika naye. Na wewe uko kama wao, kama wao. Midomo yako haina pazia, haina breki, haina geti. Miguu yako haina breki. Hasira iko hapa. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ukiguswa hivi kidogo tusi, ukiguswa hivi kidogo, ukiguswa hivi lele, Ukigusa hivi maneno, akichelewa hiyo siku hapakaliki, hadi watoto wanajua mama ananoma. Hehe, baba yetu mpole, ila mama ananoma. Wacha, acha kabisa, wacha mama yetu amefanya sijui kazi sijui nini, leta hiyo hela hapo. Nani anakupikia chakula kama wao? Lakini unafanya kwenye mfumo wao na unataka matokeo yasiyo ya huo mfumo, hauwezi ukafanikiwa. Kwa mwisho wako uhitaji nabii, utakuwa na miisho kama ya kwao. Walikufa kwa ugonjwa, utakufa na wewe kama hivyo. Walikufa kwa mifumo ya aina gani? Walilogwa, wakavurugwa, na wewe itakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Unatembelea mifumo yao. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna namna, watu wa Mungu, kuna namna ya Mungu. Kuna namna ya Mungu ya kuwa mwanamke kama wa ufalme wa Mungu. Lazima ijulikane wewe ni mwanamke wa ufalme upi. Na huwa hatuhitaji kujua hivyo ukiwa umeshikilia Biblia yako. Umepiga na lip shine nzuri, makeup. Haleluya. Ni hivi. Sio hivi. Hivi. Nawapenda sana.
Rangi za vidole zionekane.
Yaani ili uonekane wewe wa gharama sana, eh? Wa gharama. Yesu ameninunua, Yesu amenikomboa. Kwa Yesu hakuna umaskini. Kumbe unaonyesha kucha. Kwa Yesu hakuna umaskini. Rasta yani ni hivi tu muda wote. Ni hivi tu. Tajuaje kama ninazo rasta? Rafiki yangu. Lakini tukija kwenye mfumo wa maisha tunapanga wote foleni hospitalini. Tukija kwenye mfumo wa maisha, wewe mi kwangu ndo nalala kwa raha, wewe ndo unanyongwa. Tukija kwenye mfumo wa maisha, wewe ndo unafanya kazi nyingi, huoni matunda. Mi nafanya kazi naona matunda. Tukija kwenye mfumo wa maisha tena ndo umeingia kwenye Ukristo, ndo mambo yamechechuka kabisa, yameharibika. Nini shida? Mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha. Leo natamani ujitambue kama mwanamke wa ufalme wa Mungu. Na nikwambie mtu wa Mungu, zipo baraka kabisa, zipo baraka. Sipo kwa ajili ya kukutania, sijajipanga kuja kukupamba ili ujue nahubiri vizuri. Mimi nahubiri na nafundisha. Kwa hata kama usiposema wanafundisha, afundisha, bado na. Nimekuja tu kukuambia kweli ya Kristo ikusaidie. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ufahamu kweli ya Kristo ya kukusaidia ujue wewe ni nani, ujitambue kama mwanamke, ulete matunda kwenye ulimwengu wako kama mwanamke. Kuna bahati mbaya sana ya kwamba watu wengine wanaishi kwenye nyumba ya Kristo, kwenye hizo kuta nne za kanisa, lakini ukija kukagua kwa makini, mwalimu wao ni dunia. Kuhusu dunia, kuhusu familia na kuhusu kuwa mwanamke. Mwalimu wao ni dunia. Namna ya kuishi na mume, fanya mambo 7, hayapo kwenye Biblia, hayapo. Mwalimu wake ni saluni, ni akienda saluni ndo anajua namna ya kuendesha familia yake. Mwalimu wake ni mtandaoni. Siku hizi wanafundishwa hadi namna ya kuwa superwoman, eh? Mwanamke hodari. Wanafundishwa kuwa mwanamke hodari, tena sio hodari kwenye malezi, hodari wa mapenzi. Unawezaje mambo 7 ya kufanya ili mume wako atulie ndani ya nyumba, mambo 10 ya kufanya ili uwe mwanamke hodari, superwoman. Hajui malezi, hajui kulea watoto wake, hajui kuombea familia yake, hajui kulea watoto wake, hajui kumwombea hata mama yake, ila anapambana kuwa superwoman, mwanamke hodari, mwanamke wa viwango. Mambo 7 ya kukusaidia, mambo 3 ya kushinda wanaoshindana na wewe kama mwanamke hodari. Halijui neno, hajui hata vitabu vya Agano Jipya. Mwanamke hodari hajui hata vitabu vya Agano Jipya, havijui. Mwanamke hodari amemaliza miezi 3, mwanamke hodari hajashika Biblia, kasoro ile ya mchungaji ya Jumapili, ila yupo kwenye mbio za kuwa kanisani, yupo sifa ikipigwa yupo. Na bahati mbaya mwanamke hodari kwenye sifa hajitutumui sana, makeup is talking. Haleluya, makofi ya mbalimbali hivi, eh? Ni hivi na kunesa hivi. Wakati huo kuna mwanamke mwingine ambaye anajiita mwanamke hodari, yupo kwenye ulimwengu wa giza, usiku amelala, wewe umelala, yeye hajalala usiku, anakesha kuloga familia, yuko hivi.
Yuko hivi anacheza, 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 jasho linamtoka, ndo anatafutia usuperwoman. Na akitoka mchana na amepiga makeup zake, superwoman, superwoman. Yuko bize kuhakikisha mambo ya mtu mwingine hayaendi na mambo ya kwake yanaenda. Wewe umelala superwoman, umelala, umevimbiwa, umelala uko hoi. Wewe ukiamka unazo ndoto tu. Leo nimekimbizwa, kesho nimekuwa hivi. Leo nimemota Joni, kesho nimemota fulani, kesho kutwa nimemota huyu. Niko kwenye ndoa, yani yuko kwenye ndoa na bado anaota mahusiano. Fulani ananipenda, sijui ni Bwana ananiita, hataki nikae kwenye ndoa. Na kuna wengine wamefundishwa hadi wamefundishwa walali wa kuvunja ndoa zao na kuwa kwenye ndoa lakini bado kuwa na mwanaume mwingine nje. Superwoman. Mfumo. Hauwezi kutembelea mfumo wa dunia ukaleta matokeo ya ufalme wa Mungu. Hauwezi. Hauwezi ukatembelea mfumo wa dunia. Nisikilize kwa makini. Hauwezi ukatembelea sheria ya mfumo wa ulimwengu wa giza, mfumo wa ulimwengu wa dunia, mfumo wa dunia, alafu kaleta matokeo yanayomfanania Kristo. Huwezi. Moja, lazima urudi chini kwenye kujenga msingi kwa upya. Ni muhimu sana. Sio niseme, Mungu anisaidie. Sio tu swala la wewe kujua wewe ni mama kwa maana ya uwezo wa kuzaa. Niwaambieni watu wa Mungu, tukiwekwa viumbe wa kiume na viumbe wa kike, wanyama nao wanaingia. Ng'ombe anakaa kwenye foleni, mbwa anakaa kwenye foleni, nyani anakaa kwenye foleni, tembo anakaa kwenye. Haya viumbe wa kike na wao wanakaa. Wamama wanaozaa na tembo naye huyo hapa, na nyani naye huyo hapa. Si naye anazaa? Anazaa. Lakini kwenye ufalme wa Mungu ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hiyo pete uliovaa, ni zaidi ya kuwa ndani ya hiyo nyumba. Kuna picha ya Kristo kuhusu hiyo nafasi. Labda niseme hichi kitu. Kila nafasi unayoikuta ina sheria nyuma yake, inategemea na hiyo nafasi umeikutia uwanja gani. Kila nafasi uliyoikuta inatunzwa na sheria, inatunzwa na ndio na hapana. Kuwa mwanamke kwenye ufalme wa Mungu kuna sheria ya roho wa uzima inayotunza hiyo nafasi. Kuwa mwanamke kwenye ulimwengu wa giza kuna sheria inayotunza hiyo nafasi. Inategemea unaitii sheria gani. Hauwezi ukawa kwenye ufalme wa Mungu ukaziitikia sheria za giza ukakaa kwenye hiyo nafasi na ukaendelea kuleta matokeo. Huwezi. Haiendi. Kila nafasi ina sheria nyuma yake. Kuna sheria za kiungu za wewe. Nikisema sheria sio mawazo, yani mapendekezo. Naomba utofautishe hivyo vitu, kwa sababu kuna changamoto kubwa ya watu wanapoingia kwenye nafasi wanazopewa kwenye maisha. Ameingia kwenye maisha ya mtu kama mke, ameingia kwenye maisha ya mtu kama mama, ameingia kwenye maisha ya mtu kwa namna yote ile ambayo Mungu amekuweka kama mwanamke. Kuna changamoto kubwa ya namna ya kupokea maelekezo. Kuna watu wanapoingia kwenye nafasi wanapokea maelekezo kama mapendekezo. Kuna watu wanapokea maelekezo kama maoni, sio sheria.